Akiandamana na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, gavana wa Kilifi Amason Kingi, mbunge Junet Mohamed na maafisa wengine wa chama cha ODM, Willy Mtengo aliwasilisha stakabadhi zake kwa maafisa wa tume ya uchaguzi IEBC. Na muda mfupi baadaye alipewa cheti cha kuwania kiti hicho cha ubunge.
Watu wa Malindi wakae imara, wasipotoshwe na propaganda ndogo ndogo, wasipotoshwe na mambo ya ubinafsi. Tukae kitu kimoja, na kama magavana waliosema, area yetu hii ni zone ya ODM, na sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba tumeendelea kudumisha hilo.
Kumekuwa na tetesi kuwa Mtengo alikuwa na stakabadhi ghushi na ilihofiwa kuwa hangeruhusiwa kuwania kiti hicho. Hata hivyo, tume ya uchaguzi imesema haijampata na alama yoyote, viongozi wa ODM wakidai madai hayo yalipangwa kumtia dosari Mtengo.
Makaratasi ya Bwana Mtengo kulingana na sheria zetu za uchaguzi tumeyapata hayana kasoro.
Sababu juzi tu walikuwa wanasema ati Willy Mtengo hawezi kuja kuwa cleared. Ati walikuwa wanasema wanashuku makaratasi yao. Sasa lile la ajabu ni kwamba na vile tulivyowazoea na tunaowajua, leo jioni mtawasikia wakisema hata hii karatasi hii wanaishuku pia.
Kiti cha ubunge wa Malindi kiliachwa wazi baada ya aliyekuwa mbunge wa eneo hilo ya chama cha CORD Daniel Kazungu kuteuliwa waziri wa madini. Kinara wa CORD Raila Odinga ameongoza vinara wengine wa chama chake kujaribu kuhifadhi kiti hicho. Kwa sasa CORD inapania kuonyesha umaarufu wake bado huko eneo hilo, huku Jubilee ikitumia fursa hiyo kama mizani kutambua iwapo inasikika katika eneo linalodhaniwa kuwa ngome ya upinzani. Victor Kenani, Citizen Nipashe.